Uongo na ukweli kuhusu maambukizi ya virusi vya Corona. Kumekuwepo na mkanganyiko wa taarifa juu ya chanzo, maambukizi na kinga dhidi ya virusi vya Corona. Mtandaoni na kwenye vyombo vya habari, taarifa za ukweli zikiwa zimechanganyana na kiasi cha uongo zimesambaa. Kiukweli hamna mtu anayepaswa hasa kulalamikiwa kutokana na ukweli kuwa maambukizi ya virusi vya Corona bado ni jambo geni. Basi kwa leo, kutokana na utafiti mdogo wa ufuatiliaji niliofanya, nitajaribu kurekebisha baadhi ya taarifa zisizo sahihi zinazosambazwa kuhusu maambukizi ya virusi vya Corona. Jambo la kwanza, je, ni ukweli ugonjwa wa virusi vya Corona hauwezi kumdhuru mtu mweusi? Ukweli ni kuwa mtu mweusi hana kinga mwili dhidi ya virusi vya Corona. Anaweza pata maambukizi kama mtu yoyote mwingine. Hili linadhihirika kwa watu weusi maarufu kadhaa ambao wamepimwa na kukutwa na virusi vya Corona, kama Callum Hudson-Odoi, mchezaji wa Chelsea, Omar Colley kutoka timu ya Sampdoria, bila kusahau mchezaji wa kikapu Christian Wood na Donovan Mitchell kutoka Marekani. Hapa nikichukua tu baadhi. Lakini hapa wengine huweza sema hata kama tukipata maambukizi, mtu mweusi hawezi onyesha dalili na kuweza kudhurika na ugonjwa huu wa Corona. Ukweli ni kuwa kama mtu anaweza kuambukizwa na virusi hivi, basi hatari ya kuweza kuonyesha dalili na kuweza kudhurika na ugonjwa huu ipo. Jambo la pili, je, ni ukweli ugonjwa wa Corona unaambukiza kwa njia ya hewa? Ukweli ni kwamba ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Corona hausambazi kwa njia ya hewa. Ugonjwa huu sio airborne. Ugonjwa huu unaambukiza kwa njia ya matone matone yanayotokana na mgonjwa kupiga chafya, na mtu huambukizwa kama yuko umbali wa karibu na mgonjwa. Pia huweza kuambukizwa kwa kushika kamasi au kugusana na mkono na mgonjwa ambaye ametoka kuambukiza mikono yake. Unaposalimiana naye kwa mikono na kisha kugusa pua ama midomo yako, virusi hivyo ndipo huingia katika mfumo wa hewa na huleta maambukizi kwa mwili. Jambo la tatu, je, ni kweli ugonjwa wa Corona ni wa kutengenezwa maabara na umeambukizwa kwa kupandikiza nchini China? Hapana. Huu nao sio ukweli. Asili ya ugonjwa huu ni kiumbe popo. Virusi hivi si vipya na havijatengenezwa maabara, bali viliambukizwa kutoka kwa popo kwenda kwa mnyama wa kati na kisha kumfikia binadamu kupitia mkutano na mnyama huyo. Hamna ushahidi wowote unaomhusisha Marekani wala nchi yoyote ile katika namna ugonjwa huu umetokea na kusambaa. Jambo la nne, je, ni kweli virusi vya Corona ni virusi vipi? Hapana. Huu nao sio ukweli. Virusi vya Corona ikiwemo COVID-19 ni aina fulani ya virusi vilivyo katika kundi moja la familia za virusi vinavyoitwa Corona. Kwa hivi karibuni, aina fulani ya virusi vya Corona vimeshawahi kusababisha mlipuko wa magonjwa ya mafua ya ndege unaofanana kwa kiasi kikubwa na ugonjwa huu wa sasa. Mfano, virusi hivi vinafanana na Corona vilisababisha ugonjwa wa SARS mwaka 2003 na pia ugonjwa wa MERS mwaka 2012. Jambo la tano, je, ugonjwa huu hauna tiba? Ukweli ni kwamba hadi sasa ugonjwa huu hauna tiba. Matibabu huzingatia dalili zinavyokuwa na watabibu hutoa huduma stahiki kulingana na hali inavyokuwa. Juhudi zinafanyika kutafuta chanjo na tiba stahiki, lakini mpaka sasa hili jambo ni la kusubiri. Jambo la sita, je, Afrika haiwezi kupata mlipuko mkubwa wa ugonjwa huu kama ilivyotokea Ulaya? Kutokana na tofauti za hali ya hewa kati ya Ulaya na nchi za Afrika, kuna watu wanaimani kuwa virusi vya Corona haviwezi kushamiri na kusababisha mlipuko mkubwa wa maambukizi kama ilivyokuwa kwa wenzetu wa nchi za Ulaya. Ukweli unabaki kuwa jambo hili halina ushahidi wowote wa kiutafiti. Na ukizingatia miundombinu yetu ya kiafya, kinga ni bora kuliko tiba. Ni heri kujizatiti katika kujikinga na kuepusha kupata maambukizi kuliko kujifariji na imani hii. Jambo la saba, virusi vya Corona haviwezi kuzuilika nchi za Afrika hata kama tukichukua hatua. Hili nalo si kweli. Pamoja na mapungufu yetu ya miundombinu ya afya, kila mtu akijizatiti na kuwa makini, tuna uwezo wa kulikwepa na kujiepusha na janga hili. Kama ambavyo nchi kadhaa za Afrika zimegundua maambukizi na kuanza kuweka mipango ya kukabiliana na gonjwa hili, nchi zingine hazina budi kujifunza kutoka kwa wenzetu. Haya ni mambo machache niliyosikia kuhusu maambukizi ya virusi vya Corona ambavyo sikuona yakiwa yamekaa sawa. Nimeajibu na kuyatolea ufafanuzi kwa kadri ya uelewa wangu. Je, wewe ni mambo gani mengine umeyasikia kuhusu virusi vya Corona ambavyo unahisi hayako sahihi?